Na tunzo ambayo amepewa Prince Dube pamoja na kocha wake, kocha wa Yanga, sina doubt.
Bana, kiufundi Peter Passion, mchezo kati ya Coastal Union Mangush pamoja na Yanga hapo baadaye. Tutegemee kuona ngarambe ngumu leo hii kwa hizi timu za madaraja ya ligi kuu, ama tutegemee kuona ni nyepesi sana kwa Yanga wakiwa katika dunia na mwendelezo wao wa matokeo bora? Na ikumbukwe ya kwamba Yanga na Coastal mara kadhaa wakikutana kuna ushindani unakuwepo, na hivi ndivyo ambavyo inakuwa. Mara kadhaa wamekuwa wakisema mpira una matokeo matatu kama ulivyo, lakini kwa mechi hii tokeo ni moja tu. Leo unakaa upande gani? Ngarambe ngumu ama kwenye matokeo matatu ya mpira tutegemee tokeo la aina gani hii leo, na kiufundi mchezo utakuwaje? Utajua pa kuanzia wewe.
Kama Coast wangepewa Simba jana, basi Simba alikuwa anaaga michuano.
Ndio. Ala, wewe umesema
Yes. Yeah, yani kama Coast wangepewa Simba jana ndo Baba Jeni bye bye kwa jinsi ambavyo alicheza mechi ya jana.
Simba jana, Simba ndo ilikuwa Baba Jeni bye bye. Okay.
Sasa basi Yanga wana testi ya ligi kuu.
Ndio.
Unafahamu mechi ya ligi kuu ilivyochezwa, Bao la Jean Baleke, si ndio?
Ndio. Ndio.
Likuwapatia alama 3. Haikuwa mechi ya kawaida hata kidogo. Level ya ligi kuu ni level ambayo mnazidiana vitu vichache tu sana, maandalizi na quality players. Yaani benchi la ufundi na wachezaji ndio vinatofautiana tu, lakini level, standard,
Okay. Ndio.
experience vyote ni sawa.
Ndio.
Kwa hiyo Yanga wanaenda kufeel test ya ligi kuu.
Okay. Kwenye michuano ya CRDB Federation.
Yaani sasa hivi Yanga ukiwafuata ukiwauliza mechi mnashinda, hawana majibu. Hawana majibu.
Kwa nini wasio na majibu?
Kwa sababu wanajua wanacheza na timu ambayo ni daraja moja kwenye ligi kuu.
Ndio. Na wote okay.
Lakini utofauti ni in term of qualities, players na benchi la ufundi na preparation za mechi husika.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Yaani wakati Coast yeye anasafiri kutoka Arusha kuja Dar, si ndio?
Ndio, ndio.
Yanga yeye yuko hapa panafanya maandalizi yake.
Ndio.
Kwa hiyo ni mechi nyingine ngumu ambayo Melody Hamdi anapaswa kutuonyesha kwamba ni mwalimu ambaye anaweza kupata matokeo hata akifanya rotation ya mechi.
Ndio. Okay.
Kitu ambacho binafsi yangu mimi sikioni akifanya rotation kwa asilimia kubwa kwenye mechi ya leo. Ikiwa ataamua kufanya rotation kubwa, manake ana kibarua kigumu zaidi cha kufanya.
Ndio.
Lakini mechi ngumu ambayo wanahitaji Yanga kusonga mbele. Yaani Yanga wanahitaji kwenda mbele kwa sababu tournament iliyobaki nazo Yanga ni mbili na mojawapo ni hii.
Ndio. Ndio. Yanga wamebaki na NBC Premier League, CRDB Federation Cup.
Wamebaki na tournament mbili tu na CRDB Bank Federation Cup.
Ndio.
Kwa ukitolewa na hapa, manake timu inaenda kufail total kwa sababu unashindwa kutetea ubingwa.
Ndio. Okay.
Kwa ili uendelee kuwa kwenye marathon ni kuendelea kunenda tu inayofuata.
Ndio. Okay.
Kumbuka Simba ameshafuzu kwenda na hatua inayofuata, hatua 16 bora.
Ndio tayari. Ndio.
Kuna hapa tena Yanga akashindwa kwenda hatua 16 bora, manake amwachie Simba sasa hili kombe, abaki yeye anapambana na ligi kuu, kitu ambacho pia sio kirahisi.
Ili kombe. Ya pambane kwenye ligi kule. Okay.
Sio, unanielewa vizuri?
Nakupata vizuri.
Na itatupa picha kwamba ile standard ya Simba inazidi kukua kuikaribia ya Yanga.
Ndio. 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 Ala, ndio.
Kwa hiyo mechi sio nyepesi hata kidogo, lakini Yanga wana mchezaji mmoja mmoja wa kuamua mechi.
Sio nyepesi. Matokeo au mechi.
Weakness za mechi hii kwa upande wa Coast ni center half line.
Ndio. Okay.
Yaani upande wa defenders ndio weakness ngumu ambayo wako nayo, ambayo haiwezi kuhimili mechi bila kuruhusu bao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wana kibarua kigumu cha Coast kuizuia Yanga isifunge bao.
Ndio.
Na Yanga ndio timu pekee ligi kuu iliyofunga magoli mengi zaidi kuliko timu yoyote ile.
Allah.
Maana ina safu nzuri ya ushambuliaji.
Mshambuliaji.
Dube amekuwa kwenye form, Mzize yupo kwenye form, nani mwingine?
Ndio. Ndio.
Musonda tu ndo hayuko kwenye form. Lakini wengine wote akina hao, akina Aziz Ki, akina nani,
Kina Ziziki, sio kina Pacome, kina Maxi wa moto.
wote wamewaka.
Ndio.
Kwa hiyo wana kazi ngumu ya kukubali kucheza kama timu ya pili kwenye mechi hii ili aweze kutafuta matokeo.
Ndio. Allah. Na wenyewe wanaingia kama timu ya pili.
Yes, kwa sababu performance ya Yanga, experience, ni mabingwa watetezi, unapaswa kuwaheshimu alafu uende kwenye mechi.
Ndio. Sawa sawa.
Yes.
Sasa mpira una matokeo matatu. Hii leo tutegemee tokeo la aina gani? Maana umekuwa kuna wakati pweza na unayoyasema yanaishi vizuri tu.
Ndio maana nimekuambia Yanga wenyewe ukiwauliza hii mechi mnashinda, hawana majibu.
Uzuri hujawahi kuniangusha. Sasa sijui kwa leo. Hawana majibu.
Mimi natoa wapi majibu?
Kwa hiyo ngarambe ngumu.
Mechi ni ngumu, lakini Yanga wenyewe ukiwauliza hii mechi mnashinda, wanaweza siwe na majibu.
Ndio. Hawana majibu. Kwa kama Yanga hawana majibu, wewe unayatoa wapi?
Mimi nayatoa wapi?
Yaani wewe ni nani mpaka ujue Yanga watashinda?
Mimi ni nani Makoa Hamisi?
Lakini mechi hii mechi nimekuambia weakness za Coast ni defensive line.
Tutegemee ndio. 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 Ukikitazama kikosi cha Coastal chini ya Juma Mwambusi, huyu ana kikosi cha kujipapatua mbele ya Yanga. Ukiwatazama tu wao Coast hata kwa jicho lako la tatu.
Yaani nikiwaangalia Coast hawawezi kumfunga Yanga.
Ukiwazumu
Nikiwaangalia hivi hawawezi kumfunga Yanga.
ukiwaangalia ndio. Okay.
Ila wanaweza kupambana na Yanga wakiamua kuwa timu ya pili. Yaani wao timu ya pili manake ni kucheza kwenye low block tu.
Okay.
Kwa sababu weakness yao ni kwenye nafasi ya kulinda.
Okay.
Sawa? Wakiamua kulinda na kucheza kwa mipango wanaweza kupata kitu kuanzia hapo.
Ndio. Sasa mchezo utakuwa live pale KMC na sisi Passion FM tutakuwa live kutokea huko KMC. Peter Passion akitoka hapa atakuwa anaelekea huko kwa ajili ya kutuletea simulizi ya dakika 90 kupitia spika za radio yako, na tutakuwa live kupitia YouTube channel yetu ambayo ni Passion FM. Hakikisha una subscribe na utaweka comment yako pale, tutaisoma tukiwa live, na hii kazi itakuwa inafanywa na Water Israel kule digital, ambapo kupitia YouTube tutakuwa live na kupitia Passion FM pia tutakuwa mubashara, tutakuwa live. Kwa hiyo wewe kazi ni kwako kuhakikisha haukai mbali na redio yako na mbali ya YouTube channel yako, mtandao wako huu kupitia simu yako janja smartphone. Tutakuwa live mubashara. Kwa sasa hebu tu.